Mkurugenzi wa EFM na TVE Francis Caesar maarufu kama Majay ameandika ujumbe huu kikweli ambao umewagusa watu wengi. Moyo wangu umejawa na maumivu makali. Mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu tulitarajia ujio aliyekuwa rais wetu Dr. Magufuli wetu pale EFM na TVE. Katika udogo wetu huu, udogo wa project yetu hii, tena tukiwa taasisi binafsi inayomilikiwa na vijana, Hayati Magufuli alikubali kuja ofisini kwetu kufanya uzinduzi rasmi wa jengo letu. Taratibu zote za kiserikali zilishakamilika. Alishatuambia anakuja. Tulijipanga kikamilifu. Tafuta hashtag Waswahili Kidedea ambayo waliposti rafiki zetu mbalimbali. Hiyo ilikuwa tunaanza promo. Kuna wimbo mzuri wa Singeli tulishautengeneza kwa ajili yake, tutautoa. Ilikuwa tufanye tukio kubwa sana pamoja na rais wetu kwenye ofisi zetu. Can you imagine what I'm feeling right now? Pain. Nimeumia sana. Mzee huyu alituheshimu, alitaka kutuheshimisha zaidi. Angekuja pale, kuna milango mingi sana ingefunguka kwa ajili ya vijana wetu wa Uswahilini. Pichani ni maandishi ambayo authorities zilipitisha tuyaweke kwenye jiwe la msingi. Kwa kuwa mzee wangu Magufuli alishapitisha hili, tunakusudia kwamba jiwe la msingi katika ofisi yetu libaki kwamba yeye ndio alizindua jengo letu. Nitafanya hivyo iwapo mamlaka husika zitaona kwamba sikiuki itifaki yoyote. Mwisho, nina hakika Rais Samia Suluhu Hassan atatupeleka katika Tanzania aliyotamani hayati Magufuli. Sisi EFM na TVE tutashirikiana naye kwa ari na nguvu kubwa. Hashtag RIP Magufuli, hashtag RIP mzee wangu, hashtag asante kwa yote. Na katika picha hapa ni picha kabisa ambayo ilikuwa imeandaliwa, ambayo ndiyo ingewekwa kama jiwe la msingi kama hayati Magufuli kweli angezindua, na imeandikwa jengo la EFM limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021. Kitu ambacho hakikuwezekana kwa sababu mpendwa wetu rais wetu hayati Dr. Magufuli alifariki dunia tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa hiyo kikweli naelewa ni kwa kiasi gani Majay ameumizwa sana kwa aina yake, kwa jinsi ambavyo imeshindikana kwa rais kuzindua jengo lao. Na kama ambavyo unalifahamu jengo lao kikweli ni jengo zuri sana la chombo cha habari kama EFM kumiliki jengo la kisasa kama lile. Na kikweli ingekuwa ni fahari kubwa sana kwao kama rais angehudhuria na angezindua, lakini ndio hivyo, Mungu alipanga ya kwake. Dina Maris amecomment hapa akisema, nilishona mpaka kitenge mie cha kusomea risala, maana ulinihimiza nipigilie kitenge cha kimamlaka. Da, najua umeumia kiasi gani, ulikesha usiku na mchana. Kila jambo Mungu ndio anapanga. Tumkaribishe Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na watu wengi sana wamecomment hapa, akiwemo Mrisho Mpoto ambaye amesema, na tiketi ya ndege toka Kigoma, EFM ilishanikatia kuja kunyuka poem moja ya Kibabe, na huo wimbo nitautoa mambo ya itifaki yakiwa sawa. Kwa kweli ni huzuni sana, bado tuna huzuni, na ndio hivyo, tuendelee kumwombea mpendwa wetu Rais Magufuli. Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani.